Wabarakatuh. Na nadhani walioko mbele yenu ni wana Sautul Wardi, tukiwa tuko kama mnavyotuona, na mimi niliyeko mbele yenu hapa ni Ukhti Dida. Nadhani wengi wao leo mmesimama kwa ajili ya Wapeni Njia, kweli si kweli? Inshallah Wapeni Njia itasomwa, lakini baadaye kidogo. Hivyo basi kuna qswida ya ujumbe ambayo iliombwa na inatakiwa watu wengi, hivyo basi tunatakiwa tusikilize na ujumbe pia.
Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye kutolewa roho. Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye kutolewa roho likihusiana na joto la maini kwa sababu ya kiu, likihusiana Wakati atapooshwa husema, tafadhali ndugu muoshaji, usiniguse kwa nguvu. Wakati atapooshwa husema, tafadhali ndugu muoshaji, usiniguse kwa nguvu. Mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu wote majeruhi kwa kutolewa roho. Mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu wote majeruhi kwa kutolewa roho. Atapomaliza kuoshewa, akiwamo ndani ya sanda husema, nawaomba kwa hisani zake ndugu. Atapomaliza kuoshewa, akiwamo ndani ya sanda husema, nawaomba kwa hisani zake ndugu, musinizonge sanda kichwani mpaka uone uso wangu, mke wangu na watoto wangu na ndugu zangu. Musinizonge sanda kichwani mpaka uone uso wangu, mke wangu na watoto wangu na ndugu zangu, kwamba hivi leo ndiyo mwisho kuonana. Hawatauonapo uso wangu mpaka siku ya Kiyama, kwamba hivi leo ndiyo mwisho kuonana. Hawatauonapo uso wangu mpaka siku ya Kiyama. Atakapotiwa jenezani watamchukua ndugu zake, atasema. Atakapotiwa jenezani watamchukua ndugu zake, atasema, enyi jamaa zangu, msinikimbilizeni jamaa zangu. Enyi jamaa zangu, msinikimbilizeni jamaa zangu, mpaka nisikie sauti ya mke wangu na watoto wangu. Leo nafarikana nao watoto wangu mpaka siku ya Kiyama. Leo nafarikana nao watoto wangu mpaka siku ya Kiyama.
Hali tumeiona. Subhanallah. Takbir! Takbir! Tujiandae na mauti waungwana. Tujiandae na mauti. Safari sio kuiogopa, safari ni kujiandaa au to prepare. Umejiandaa vipi? Kwa hiyo da, si mchezo. Pole sana Dida bwana, pole sana. Of course ni kasida ya hisia kali, ni kasida ya ujumbe mzito. Wallahi da, mtihani mkubwa.